Ndugu zangu wana Simba, watu wa Msimbazi, Simba damu kama mimi MNYAMA PLUS. Game imeisha, tukizungumzia takwimu za jinsi gani mechi ilivyoenda. Kitu ambacho kwa upande wangu mimi, unajua mimi mara nyingi sana wanapenda kutazama mpira na sio kushabikia mpira. Timu haikuwa na good performance actually, lakini ukija kurudi nyuma, na ndio maana hata Simba sisi tulikuwa wa kwanza kuweka kutengeneza doubts ya ile mechi ya Ngao ya Jamii, kwa sababu mechi zilikuwa zinaonekana kabisa kwamba mechi ya kimataifa ingekuwa karibu sana, na ukiangalia miundombinu ya namna gani ya jinsi ya kufika kule Gaborone ni mbali mbali kwelikweli, kwa sababu we imagine tumetoka hapa mpaka South Africa, South Africa uende mpaka Gaborone, ukishatoka Gaborone tena kuna masaa 2 tena mengine ya kutoka pale Gaborone kuelekea Francistown. Kwa hiyo hebu imagine timu imekuwa ikisafiri iko juu siku 2, na kabla ya hapo jana yake imetoka kucheza mechi ngumu, na ukiangalia ile mechi ya Simba na Yanga, Simba tulikuwa wachezaji wetu walitumia energy kubwa sana. Kwa hiyo kwa siku ya leo mimi siwezi kuwalaumu, wamecheza kikubwa, wamepata goli lao moja. Kilichoonekana pale ni jinsi gani ya wachezaji walikuwa wakionekana kabisa kwamba wana ile muscles zao zilikuwa zinaonekana bado zinakuwa ziko slow kwa sababu ya energy kubwa na nishati kubwa ilitumika siku ya mechi tukicheza na tulipocheza na Mwananchi. Kwa hiyo wachezaji walikuwa wamechoka kusema kweli, mchoko wa safari, mchoko kutoka kwenye match, hatuwezi kuwalaumu kitu chochote. Well done Simba, goli moja ukiwa ugenini, ukitoa draw, ukishinda goli moja, wewe bado una advantage kubwa sana kwa sababu the next match wanakuja kwa Mkapa, tanuri la moto ibana. Gaborone, karibuni kwenye tanuri la moto.